Sasa kwa nini mnateseka?
Na kushangaa kwa nini ulimuita hapa?
Eh?
Wewe ni nani?
Mimi ni pastor, si umesema pastor?
Pasta wa nini wewe bwana?
Pastor wa Yesu.
Sasa sikia tukwambie.
Ehe, mnaniambia nini?
Mimi nimekula agano na huyu binti atatumikia kuzimu mpaka afe.
Ah, mmekula kwa hiyo magonjwa nyinyi mmemwekea.
Ndio na tunaenda kumpa kansa.
Haya. Hivi mnasikia?
Wewe ni nani?
Wageni maiki msikie.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni pastor.
Wewe nimeshakwambia ufalme wako na wakongo uchangamani.
Si ndio maana mnateseka?
Sasa naona unatutesa kwa sababu gani?
Nawatesa? Kumbe mnateseka. Ah, mnatesekaje sasa?
Tumeshamchimbia kaburi.
Mmeshamchimbia kaburi.
Anakufa muda wowote.
Oh.
Na tukimshinda kwenye magonjwa tutampa ajali.
Mtampa ajali. Kwa hiyo kumbe mlimtenga kansa nini mnasema?
Tutaamua tu.
Yaani kwa kansa gani mmesema mmetengeneza?
Na tukimshinda yeye tunamuua mtoto wake.
Ah, mmesema mmetengeneza kansa gani?
We ni nani bana unanisumbua bana?
Mmetengeneza kansa gani?
Kuzimu.
Kuzimu. Mnaona kuna watu wengi wanakufa na magonjwa ya kutengenezwa. Eh?
Mnamsumbua nini bana? Hebu niacheni mimi niondoke bana.
Sema Yesu msaidie.
Yesu msaidie.
Sema tunaomba Yesu msaidie.
Sasa sikia nikwambie.
Kwa damu yako Yesu.
Wewe tunataka kutoa kile kitovu tulikokizika.
Kwa damu yako mtolee maiki.
Hamtakitoa kile kitovu tulikokizika, hamwezi. Hamwezi. Sisi tumemiliki toka anazaliwa.
Haya toa, toa.
Tumechukua kitovu chake.
Haya toa maiki sasa.
Anafaa mwenyewe.
Wa mama, vitovu vya watoto wenu viko wapi? Unajua wanangu wewe, dunia tuliyokuwa nayo ina uchawi mwingi. Usione watu wanatembea. Na ndio maana Mungu anapotuinua watu kama sisi tunapigwa vita sana. Kwa sababu shetani anataka watu waende makanisani waabudu tu kibubububu, watoke hivyo hivyo na maroho yao. Sasa huyu ameandikiwa na daktari afanyiwe operation, ana kansa, kumbe ni kansa imetengenezwa kuzimu. Ni nani yako? Eh? Wifi yako. Njoo sasa. Tufanye kazi. Naomba ushike sadaka yote. Huyu anafunguliwa kwa mfumo huo sasa.
Naomba msije mkatoa sadaka kwa ajili yake. Yes! Baba! Hakuwepata, mbona unataka kutuharibu sana jamani?
Na walimu leo. Leo ndio mmekwisha. Maana lazima tuwatengue kwa sadaka nyie.
Ukitutengua kwa sadaka utatuharibia mambo yetu.
Nitawaambia mama yenu.
Usitutengue sisi.
Niwatengue kwa nini? Kumbe mnajua eh?
Ndio.
Mlimfunga kwa sadaka. Mwaka gani?
Tulichukua kitovu chake alipozaliwa na mamake na damu yake tukaenda tukaizika. Damu inamiliki maisha ya mwanadamu. Mimi
Okay, jeshi la Bwana simameni wote. Mshike vizuri sasa. Wahudumu mshikeni vizuri. Hebu tuseme Bwana Yesu, kwa nguvu ya sadaka. Jina lake anaitwa nani? Kwa nguvu ya sadaka. Kwa nguvu ya sadaka. Siku ya leo tunamkomboa Mary kutoka kwenye utumwa na vifungo vya giza. Kila kitovu kinachukuliwa na ile damu iliyofungwa akiwa bado angali ni mtoto. Kwa nguvu ya sadaka, sadaka tunaitoa tunaunganisha na sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu tunatangaza uchawi, kulogwa, Magonjwa leo mwisho, leo mwisho. Magonjwa ya kuzimu yaliyowekwa juu ya Mary, kwa mara ya kwanza tunateketeza moto. Kwa mara ya pili tunateketeza moto. Kwa mara ya tatu tunateketeza moto. Kwa mara ya nne tunateketeza moto. Kwa mara ya tano tunateketeza moto. Kwa mara ya sita tunateketeza moto. Kwa mara ya saba tunateketeza moto. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Imeandikwa katika Isaya, Yeremia, Bwana atakurudishia afya yako. Mary, umerudishiwa afya yako. Fungue. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, maajabu. Yesu ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu. Yesu ametenda maajabu. Sio mimi, ni Yesu ametenda. Ametenda maajabu Yesu. Mary, umeona upendo wa Yesu? Umeona Yesu alivyokuwa amekusaidia? Unaona kuna badiliko kwenye mwili wako. Vitu gani ulikuwa unashindwa kuvifanya? Ulikuwa unasikia huna nguvu mwilini na ulikuwa huwezi kutembea mwenyewe kwa uhuru. Kula mbio hapa, kula mbio na ukuja. Kula mbio. Wacha wewe. Wacha wewe. Kimbia tena. Aliyekuwa anashikwa kwenda chooni anakimbia mwenyewe. Kimbia tena. Basi. Analia machozi ya furaha. Basi. Yalikuwa ni mapepo ndio alikutengenezea ile kansa. Kwa sasa macho yako na kila kitu kwenye mwili wako mpona. Ulichukuliwa damu yako ukiwa ni mtoto. Unajua ndugu zangu, unaweza kwenda hospitali watu wakuchana chana na kila kitu, kumbe unamhitaji Yesu. Jamani, tusimame na Yesu, tusimwache Yesu. Ninaomba walete wengine watu kwa Yesu. Hifikiria, huyu alikuwa na kansa, lakini Bwana kaiondoa kansa hapa bure.